Jioni ikawa asubuhi siku ya sita.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, familia ya kwanza Mungu aliiweka katika bustani ya Eden ilikuwa Adamu na Hawa. Ilikuwa familia. Hakuna mtu aliyepo mahali hapa ambaye ametoka nje ya familia. Kila mtu ametoka ndani ya familia. Inawezekana baba amefariki, inawezekana mama amefariki, lakini bado ukweli unabaki pale pale, umetoka ndani ya familia. Kwa hiyo familia ya kwanza ilikuwa Adamu na Hawa. Mungu alipoiweka ile familia ya Adamu na Hawa, akaweka vipaumbele ndani yake, akaweka kusudi ndani ya ile familia, akaweka maagano au malengo kwa ajili ya ile familia. Lengo la kwanza, neno la Mungu linasema akawaumba kwa mfano wake, akawaweka juu ya uso wa dunia. Lengo la pili, neno la Mungu linasema akawabarikia, akawabariki, akaibariki ile familia. Namba tatu, akawaambia wakazae. Namba nne, akawaambia wakaongezeke. Namba tano, wakaijaze dunia. Namba sita, wakaitiishe. Namba saba, wakatawale kila kitu. Hayo ndiyo malengo au vipaumbele saba Mungu alivyoviweka ndani ya familia ya Adam na Hawa. Baada ya Adam na Hawa kumwasi Mungu, vipaumbele havikubadilika, vilibaki pale pale. Bado alibaki kwa mfano wa Mungu. Bado Mungu aliwaambia wakaongezeke, wakazae, wakaijaze dunia. Bado wakatembea na baraka za Mungu. Bado Mungu akaweka utiisho ndani yao. Hivi vitu Mungu hakuviondoa, lakini akawafukuza ndani ya bustani ya Eden, akawaweka nje. Kwa hiyo wakaenda na vile vipaumbele katika mazingira mengine, mazingira ya bustani ya Eden. Walipoenda katika mazingira mengine katika bustani ya Eden, bado Mungu akataka wakazae, akataka wakaongezeke, akataka wakabarikiwe, akataka wakaitawala dunia, akataka wakawe na utisho, lakini ni nje ya bustani ya Eden. Huku ndani ya bustani ya Eden, neno la Mungu linasema Mungu akawaumba. Maana yake nini? Maana yake Mungu akamtafuta Adam na Hawa akamweka ndani ya bustani. Nje ya bustani ya Eden, maana yake nini? Maana yake vipaumbele vyote ili viweze kutimia, lazima Adam na Hawa wamtafute Mungu, sio Mungu awatafute wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika bustani ya Eden ni Mungu aliyewatafuta Adam na Hawa. Nje ya bustani ya Eden ni Adam na Hawa wanapaswa wao kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ili wabarikiwe ni lazima wamtafute Mungu. Ili waongezeke ni lazima wamtafute Mungu. Ili wamiliki na kutawala ni lazima wamtafute Mungu. Lakini katika bustani ya Edeni vyote vilipatikana. Mungu mwenyewe alikuwa akishuka. Neno la Mungu linasema inapofika jioni, alhasiri, Mungu alikuwa akishuka akiongea nao. Sasa wako nje ya bustani ya Eden, mahali ambapo Mungu hashuki tena. Sauti ya Mungu hawezi kuisikia tena. Uwepo wa Mungu hawezi kusikia tena. Upendo wa Mungu hawezi kusikia tena. Lakini vipaumbele vyote saba ni lazima vitimie na vitekelezeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Uzao wa Ibrahim walimtafuta Mungu, Mungu hakuwatafuta wao. Musa alimtafuta Mungu, Daudi alimtafuta Mungu, lakini kizazi cha nne Yesu akaja kututafuta sisi. Oh my God. Oh, hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wako nje ya bustani ya Eden, Wamtafute. Ndio maana neno la Mungu linasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata hivi leo ufalme wa Mungu unatafutwa, unatafutwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uona. Uko mahali hapo kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Haleluya! Haubembelezwi tena. Ili ufikie hatima yako inabidi ung'ang'anie. Wakati wa bustani ya Eden walikuwa wakibembelezwa, lakini nyakati hizi haubembelezwi. Oh my God. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila jambo unapaswa ulichuchumilie, ulipiganie, uling'ang'anie. Ukiacha tu kung'ang'ania, nacho kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati ambapo Adam na Hawa, familia ya kwanza, wakati ambapo familia sasa inaenda kutekeleza yale malengo saba Mungu aliyoweka. Namba moja, Adam na Hawa wakaanza kupata vita, wakaanza kupata vita nje ya bustani ya Eden. Vita ya kwanza, Shetani alimtumia mzaliwa wa kwanza ili awe kizuizi cha mafanikio ya watu wengine. Andika hapo, vita ya kwanza, Adam na Hawa waliokutana nao nje ya bustani ya Eden. Shetani alitumia mzaliwa wa kwanza ili awe kizuizi cha mafanikio ya watoto wengine. Soma na mimi kitabu cha Mwanzo sura